Funulia Bwana hazina nzuri, na tabiri juu yako Bwana kufunulia hazina nzuri. Baba, funulia hazina nzuri. Hiyo biashara lazima ianze by fire by power. Biblia inasema atafunua hazina nzuri. Sema hazina nzuri. Kuna hazina nzuri zinafunuliwa, kuna hazina zako nzuri zinaachiliwa, kuna hazina nzuri zinaachiliwa, nayo ni mbingu, nayo ni mbingu itaachilia, nayo itatoa mvua ya nchi wakati wake, mvua ya nchi wakati wake, na kukubarikia kazi ya mkono wako, na kukubarikia kazi ya mkono wako, na utakopesha mataifa na wewe hautakopa. Maandiko anasema na utakopesha mataifa na wewe hautakopa. Roho ya madeni inavunjwa, na utakopesha mataifa na wewe hutakopa. Ile roho ya kuombaomba leo inavunjwa kwa jina la Yesu, na utakopesha mataifa na wewe hutakopa. Ila roho ya madeni inatabiri kama nabii, kila roho ya madeni leo inaondolewa kwa upako ulio ndani ya nyumba, na utakopesha mataifa na wewe hutakopa. Pokea mafuta, pokea anointing itakayosababisha utakopesha mataifa na wewe hutakopa. Anaongea habari ya mataifa, haongei habari tu ya Mombasa, haongei habari tu ya Kenya. God is about to bless you. God is about to bless you. You shall give to the nations. You shall donate to the nations. Sio kudonate tu kwa kanisa. You shall donate to the nations. I don't know if I'm talking to somebody. You shall give to the nations. God is about to cause you to give to the nations. God is about to cause you to have a name in the nations. You will be mentioned in the nations. You shall help the widows in the nations, the orphans of the nations. You shall lend and not borrow. I came to declare today, you shall lend and not borrow. Utakopesha, utakopa. Roho ya madeni leo tunatangaza inaondolewa. Shika kichwa chako, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Paza sauti, sema kwa jina la Yesu, sitakopa, nitakopesha, sitakopa, nitakopesha, kwa sababu kazi ya mikono yangu imebarikiwa, imebarikiwa kwa jina la